Nguvu za kichawi zinakutesa, nguvu za giza zinakutesa. Sasa dawa ni hii hapa. Watoto wanashindwa kusoma,
Children are failed to study.
wakiingia darasani, mwalimu akiingia, vichwa vinauma, mbavu zinawauma, vikozi vya ghafla, chafya zisizoisha, lakini na kupandisha na kudondoka, yani anadondoka, maradhi ya kifafa, maradhi ya degedege.
When their teacher enters their class, they hear headaches, ribs pain, chest pain, also falling down and coming unconsciousness.
Mtoto usiku anasaga meno, yani mtoto usiku anasaga meno, haya meno anayasaga meno mtoto anayasaga.
A child eating teeth.
Hii ni changamoto kubwa sana madam.
This is a big challenge.
Yani mtoto anasaga meno, hiyo ni hali mbaya.
When a child grinding teeth, this is a bad situation.
Mtoto wako akiwa anasaga meno, maana yake huyo mtoto anatolewa usiku katika uchawi.
When a child is grinding the teeth, it means that the child is taken by magic at night.
Mtoto akilia usiku mara kwa mara kuanzia majira ya saa 7 na saa 8, nikana huyu mtoto anatolewa usiku kichawi.
When he cries, when the child is crying at night, it's taken by magic.
Mtoto anakuwa kikojozi.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako ndugu mtazamaji unanitizama. Langu jina naitwa Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, bingwa wa tiba asili. Karibu.
May peace be upon you, my audience. The one who is speaking is Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, the one who used traditional medicine to treat people.
Leo nipo hapa kwa ajili ya kusema na wale waliokata tamaa dhidi ya maisha,
Today I'm here to speak with the people who have lost life
dhidi ya hali ngumu uliyokuwa nayo,
due to the hard situation which you have,
dhidi ya mikosi uliyokuwa nayo,
due to the magic which you have,
na kila unalolifanya haliwi.
and any kind which you are doing, it has not done.
Umekuwa ni mtu wa kushuka, umekuwa sio mtu wa mafanikio.
You have been the one of dropping. You have been the one of not successful.
Kila biashara unayoifanya umekuwa ni mtu wa kushuka.
Any kind of business you are doing, you have been the one of dropping.
Kwa nini uteseke?
Why should you suffer this problem?
Umefungika nyota yako, unachukiwa bila sababu, hupendwi.
You have been closed your stars. You have eaten without any reason. You don't be loved.
Ukifanya kazi hulipwi pesa yako.
When you do a job, there is no payment.
Sehemu ya kazi unachukiwa,
Hating on the jobness area.
unakasirikiwa bila sababu.
Hating without any reason.
Yani unachukiwa mpaka na watoto wako uliowazaa.
You are being hated with your children.
Hakuna jambo ambalo unalolifanya likawa,
There is no anything which you do.
hakuna biashara utakayoifanya ukafanikiwa.
There is no any kind of business which you do and your success.
Ukianzisha mpango wowote unakuwa ni mtu mwenye kushuka.
When you put any strategy, you drop.
Maisha yako yamekuwa maisha ya dhiki.
Your life has been a life of success.
Umefungika nyota yako, nyota yako imefungika, majini yanakutesa, vifungo vinakutesa.
You have been closed your star. Your star have been closed. The magic are disturbing you. The clothes are disturbing you.
Sasa naomba nikuambie kwamba kuteseka ni basi.
Now I want to tell you, suffering forever.
Tatizo hili ambalo linakutesa kwa muda mrefu la kutofanikiwa,
The problem which is hindering you for a long time for not successful, of being inspired,
la kukataliwa, ndoto mbaya mbaya za kutisha, pesa ukipata pesa zinapotea,
bad dreams. When you get money, they get lost.
unapigwa chuma ulete katika biashara zako. Hili tatizo, yani pesa inaondoka,
You are throwing magics on your business. The money lost.
na ukipata pesa matatizo yanaibuka,
When you get money, problem comes out.
maradhi yanaibuka, umefungika.
Diseases come out. You have been closed.
Ila leo niko hapa, mkononi kwangu nimeshika dawa,
Here on my hand, I've cut a medicine.
nimelishika fusho la maajabu.
I've cut a fusho, a magic fusho.
Hili ni fusho zuri sana,
This is a good fusho.
ni dawa nzuri sana.
This is a good medicine.
Na mkononi kwangu kwa kushoto nimeyakamata mafuta maalum, mchanganyiko wa mafuta zaidi ya 15,
And on my left hand, I've cut a special oil. Mix, it have 15 components.
mafuta ya zaituni, mafuta mazuri, mafuta ya karafuu, mafuta ya nazi, ambayo pia yana visomo ndani mwake,
Oil of zaitun, good oil, clove oil, coconut oil, in which have been written,
yana dua mbalimbali.
which have special prayers.
Hili ni fusho kama ulivyoona, ni mchanganyiko wa miti mbalimbali.
This medicine have different kind of components.
Na wale ambao wana matatizo katika majumba,
Those who have problem on their houses,
majumba hayalaliki, ukiingia usiku inakuwa tafarani,
their house they are not sleep.
When it reaches in the night, there are lots,
unasikia mapanya yasiyoeleweka katika mji wako,
you hear different things,
mijusi isiyoeleweka, mende wamekuwa wengi, mapaka usiku yanalia kama watoto, pilau pilau.
different kind of lizards, different kind of spiders, different kind of cats crying in your house.
Hii nyumba tunasema ina mashetani, hii nyumba ina majini, hii nyumba ina misukule.
This house have magic. This house have magic. This house have magic.
Kwa sababu ukitoka katika mji wako unakuwa vizuri,
Because when you remove on that area, you are comfortable.
ila kitendo cha kurudi katika nyumba yako unakuwa tafarani,
The situation of going back to your home, it's have different kind of things.
mnachukiana pasina sababu, mume na mke magomvi mara kwa mara.
Hating each other without any conflict every time.
Mji wako unatakiwa usafishwe.
Your area should be clean.
Au mwingine anakaa katika biashara zake,
All other person can stay on the business.
hakuna hata mteja mmoja wa kuja kuuliza,
There is no any kind of customer of us,
na mteja huyo akija kuuliza arudi tena.
and that customer when asked does not come back.
Biashara yako imefungika.
That business have been closed.
Chukua fusho hili ukasafishe sehemu yako ya biashara.
Take this medicine and clean your business area.
Chukua fusho hili ukalichome katika nyumba yako,
Take this medicine and burn on your house.
sababu ndani ya fusho hili kuna miti mikali
Because in this medicine there are different kind of coconut tree in which it leads to the opening of star.
ambayo inaongoza kwa kufungua nyota. Ndani ya fusho hili kuna madawa mengi sana
In this medicine there are different kind of medicine, traditional medicine.
ya asili. Kuna mti wa mpapatiko, kuna mti wa muharaka, kuna mti wa mlipu, kuna mti wa mtetemo, kuna mti wa mti mkuu, kuna alititi, kuna haijar, kuna faijar, kuna pakanga, kuna pacholi, kuna mvumo, kuna itinginya, kuna chabalila.
There is a tree of mpapatiko, there is a tree of muharaka, there is a tree of mlipu, there is a tree of mtetemo, there is a tree of big tree, there is alipiti, there is haijar, there is faijar, there is pakanga, there is pachori, there is mfumo, there is itinginya, there is chabalila.
Ni dawa nyingi sana, na ubani wote wa aina saba uko ndani ya dawa hii, umesagwa unga wake, ubani maka, ubani mushtaka, ubani zuhura, ubani wa mvuto.
There are lots of medicine and 7 kind of which is in this medicine. Ubani maka, ubani mushtaka, ubani zuhura, ubani wa mvuto.
Hii ni dawa. Kuna dawa za bara,
There are
dawa za bara, lakini pia kuna dawa za pwani.
coastal medicine, also there is regional medicine.
Naposema bara nazungumzia Kigoma. Hii hapa dawa.
This medicine
Kwa hiyo hii dawa katika majumba imefanya vizuri.
it has do,
Niliwahi kumpa moja ya mwanamama, alipolichoma ilifusho katika nyumba yake,
I've given to one person. When husband this medicine on his house,
akarudi ndani, ameingia chumbani kwake, amekuta majoka matatu yamekufa.
when he entered to his room, she gets a lot of snake dying.
Alipompigia simu mume wake, mume wake akasema umeua utajiri.
When he called his husband, and his husband told that you have
Utajiri una siri kubwa sana, tumwombe Mungu atupe vipato vilivyokuwa vya halali.
the richness have a lot of secrets.
Na si kana kwamba ukitumia dawa hii ndio utakuwa tajiri, la,
When you use this medicine, not that you be rich,
ila kuna vifungo ambavyo unatakikana uvifungue, usije ukakosa riziki au pesa ya kula, pesa kwa ajili ya matumizi yako, pesa kwa ajili ya ukidhi haja zako, ada, chakula nyumbani.
but there is clothes that you should open so that you not lack substance of eating, substance of your own activities, for food.
Kwa hiyo hii dawa inakwenda kufungua.
This medicine is going to,
Lakini kuna watu wana majini sugu, na wengi wanajua kuwa na majini lazima upandishe,
but there are people who have magic, and people know that when they have magic, they should
uchagawe. Napoyasema majini sugu, hapa nayazungumzia majini mahaba.
When I say chronic magic, I speak about
Ukishakuwa na jini mahaba, unaota unapaa, unaota unakula, unaota unakunywa, unaota uko misibani, unaota uko baharini, unaota unakula nyama, unaota uko misibani.
you dream that you are flying, you dream that you are eating, you dream that you are drinking, you are dreaming that you are in the ceremonies, on the ocean, you are eating meat, you are on the burial ceremony.
Hizi ni ndoto za jini mahaba.
These are the dream of magic.
Unamchukia mme wako, ukiamka asubuhi mwili unakuwa mzito kana kwamba umefanya kazi kubwa.
You are hating your husband. Your body is tired when you wake up.
Mwili unakuwa mzito, unakosa hamu ya kwenda kazini.
Losing fitness of going to the job.
Sasa haya tunasema ni majini mahaba,
We say these are magics.
majini cheketu, majini kinyamkela, majini ibilisi, majini wasiwasi, majini ya kimila, majini ya matambiko ambayo walitambika mabibi, walitambika mababu, yanakutesa.
There are magics. Traditional magics.
Nguvu za kichawi zinakutesa, nguvu za kiza zinakutesa. Sasa dawa ni hii hapa. Watoto wanashindwa kusoma,
Children are failed to study.
wakiingia darasani mwalimu akiingia vichwa vinauma, mbavu zinawauma, vikozi vya ghafla, Chafya zisizoisha, lakini na kupandisha na kudondoka, yani anadondoka, maradhi ya kifafa, maradhi ya degedege.
When their teacher enters their class, they hear headaches, ribs pain, Chest pain, also falling down and coming unconsciousness.
Mtoto usiku anasaga meno, yani mtoto usiku anasaga meno, haya meno anayasaga meno mtoto anayasaga.
A child eating teeth.
Hii ni changamoto kubwa sana madam.
This is a big challenge.
Yani mtoto anasaga meno, hiyo ni hali mbaya.
When a child grinding teeth, this is a bad situation.
Mtoto wako akiwa anasaga meno, maana yake huyo mtoto anatolewa usiku katika uchawi.
When a child is grinding the teeth, it means that the child is taken by magic at night.
Mtoto akilia usiku mara kwa mara kuanzia majira ya saa 7 na saa 8, nikana huyu mtoto anatolewa usiku kichawi.
When he cries, when the child is crying at night, it's taken by magic.
Mtoto anakuwa kikojozi. Nimeshangaa juzi nimepigiwa simu, mtu ameshazaa watoto zaidi ya 4, yuko katika ndoa, lakini ni kikojozi. Bi maana huyu ana majini wabaya ambao wanampelekea kuwa ni kikojozi.
The person who are susuring on the bed, these have magics.
Mtu anakoroma usiku mpaka anatisha,
The one who have giving out sound when sleeping, dreaming bad dreams.
unaota ndoto mbaya mbaya. Hili fusho litumie, litakusaidia.
Use this medicine, it will help you.
Utalitumiaje hili fusho?
How will you use this medicine?
Una madeni hulipi wewe, una mtu unataka umvute, una kesi sugu, una kesi mahakamani, umedhulumiwa.
You have debt, you are not being paid. You have a person who wants to attract him or her. You have cases. You have cases on the jail. You have been inspired.
Ni kuombe hii dawa, utachukua kibakuli, utaandaa moto, alafu utaichoma.
I beg you, take this medicine and take a bowl, prepare a heat, then burn it.
Wewe ni kunuizia, ni kunuizia.
Just put your intention. Just put your intention.
Kama ni kumuita mtu, atakuja kwa haraka sana, kwa sababu ndani ya dawa hii kuna mlipo,
If it attract a person, he or she will come quickly. Because inside this medicine there is mlipo.
kuna usembe wa mpapatiko, kuna dawa ya mpendapenda.
There is mpapatiko medicine. There is impendapenda.
Ndani ya dawa hii kuna dawa za asili.
Inside this medicine there is a traditional medicine.
Hizi zinaitwa dawa za ngende.
They are called the Ngende medicine.
Ngende, usembe wa ngende uko katika dawa hii. Sasa una madeni hulipi, unamnuizia yule mtu unaenda.
You have debts, you are not paid, you put it to his intention.
Una mtu unamtaka, ima ni bosi akupe kazi, unanuizia. Una kesi unainuizia.
Put your intention in any problem.
Una ndoa yako haina maelewano.
There is no understanding on your marriage.
Ameingia mtu anaitwa kidudu mtu, na mtanisamee, bi mdogo, wengi mmekuwa ni wachawi.
When interperson on your marriage,
Ndoa yako zamani ilikuwa ina maelewano mazuri, ina masikilizano mazuri.
your marriage have good understanding, but now your marriage have no any understanding.
Leo ndoa haina masikilizano, ndoa haina maelewano.
There is conflict.
Kalichome ili fusho, utaona maajabu, utaona maajabu makubwa sana, utaona.
Ban this medicine, you will see, you will success.
Lakini pia dawa hii utaichoma katika biashara zako, utatia katika maji, utadeki sehemu ya biashara,
Also, this medicine will burn on your business. You'll put on your water and you'll mop on your business area.
utatia katika maji ya uvuguvugu, utaoga
You'll put on your hot water, then you bath in the morning and in the evening.
asubuhi na jioni, utatia katika maji ya kuoga, unaoga.
Put on your water, then you bath.
Una gari lako, una pikipiki,
When you have your car, you have your motorcycle.
magari pia yamefungika.
Also, car have been closed.
Kila siku wewe ni mtu wa gereji
Every day the person is going to repair your car because of magic.
kwa sababu ya husda na hasadi. Choma katika gari lako,
Burn it on your car.
weka kidogo katika maji, oshia gari lako, osha sehemu unayopikia chakula, osha katika majiko, osha katika manyumba, pembe nne pote osha, juu ya bati kosha, katika milango pale imwagie, utakuja kushuhudia mambo makubwa.
Put a little bit on your water, wash your car, wash on your areas, wash on your kitchens, wash on your houses,
Mama mmoja mwingine, mtu mmoja kutoka Zanzibar, mtu mmoja kutoka Zanzibar, mtu mmoja kutoka Zanzibar amechukua hii dawa juzi, anatoka Zanzibari huyu,
wash everywhere, and you will see a lot of outputs. One person from Zanzibar have taken this medicine few days later. He is from Zanzibar.
ametoa ushuhuda.
He has given a testimony.
Amechukua dawa hii ameichoma nyumbani,
He has taken this medicine and burned at home.
amekuta paka 6 wamekufa.
He has got 6 cats have died.
Lakini mwingine anapatikana Kinondoni, katika flemu yake alikuwa anapigwa pesa inapotea.
Another person is found at Kinondoni. In his frame, there is a loss of money.
Sasa alipochukua dawa hii akaiweka katika biashara akaichoma, amekuja mtu amedondoka pale.
When he has taken this medicine and put on his business, and he has come a person and fall up on the business.
Hii dawa inasaidia sana, inaambatana na mafuta yake yanaitwa mafuta ya pigo la majini,
This medicine, it helps people. It is attached with its oil.
pigo la majini na wachawi.
It is known as Pigo la Majini.
Haya ni mafuta makali sana. Ndani ya mafuta haya kuna mafuta ya mkunazi, kuna mafuta ya kitunguu saumu, kuna mafuta ya ndimu, kuna mafuta ya nazi, kuna mafuta ya mnyonyo, kuna mafuta ya miski.
This is a special oil. There is a oil of mkunazi. There is oil of garlic. There is oil of coconut. There is oil of mnyonyo and misk oil.
Hii unapaka tundu 7, na mwili mzima, mashaka yote yatakwisha.
You apply it 8 areas and your body. Your unconsciousness will lose.
Mikosi, kuteseka, bye bye. Pale popote ulipo nipigie simu,
Suffering of this problem, bye-bye, and call me where you are.
nchi yoyote ulio, mliokuwa Tanzania, mliokuwa mikoani, mliokuwa Zanzibar, basi nipigie simu.
The one who are in Tanzania, in different region, in Zanzibar, call me.
Mliokuwa Kenya, pale popote mlipo, mliokuwa Omani, nipigie.
The one who are in Kenya, where you are. The one who are in Oman, call me in any challenge.
Una changamoto mbalimbali, una shida mbalimbali, una maradhi mbalimbali, nambari yangu ya simu ni hiyo ambayo inapita katika skrini yako, 06 89 36 01 48.
You have different kinds of diseases. My phone number is, which passes on your screen, 06 89 36 01 48.
Nipigie simu, usichoke.
Call me. Don't be tired.
Ukiona sijapokea na kuwa busy katika dua, na kuwa katika mambo ya dua, naomba unitumie meseji, nitumie voice, ujumbe wako nitausoma na nitakusaidia.
When you see event received, send me a message, send me a voice note. I will see your message. I will help you.
Uchawi upo na wanga wapo, kufungika nyota, watu wanafungwa, watu wanakasirikiwa, watu hawapendwi, watu wanaidiwa hawatimiziwi ahadi, watu wameahidiwa ndoa hawaolewi, biashara hazitoki, watoto wanachagaa, wanashindwa kusoma, wanapandisha majini.
Magic CD, and people are being closer, people are being hate, people are not being loved, people are being promised, people are being promised marriage and not married. Children are becoming unconscious due to magics.
Dawa hizi hapa, dawa hizi hapa.
These are medicine.
Unahisi kupiga kelele, mandoto mabaya mabaya, dawa hizi hapa.
You are feeling to shout, bad dreams, medicine.
Pale popote ulipo nipigie simu uweze kupata dawa.
This where you are, you can get medicine.
Langu jina ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, napatikana nchini Tanzania, Dar es Salaam.
The one who is speaking is Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, is found in Tanzania, in Dar es Salaam.
Nikutakie uangalizi uliokuwa mwema, nikutakie uangalizi uliokuwa mwema.
I wish you a nice day.
Amdan.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.